Maneno ya baba, maneno ya mama, maneno ya mzazi. Mama aliniambia kwamba alinileta duniani niwe mwanariadha, nikimbie mbio za masafa marefu katika hino dunia, huku akiwa na matumaini ya kwamba nitakuwa wa kwanza, nitakuwa Kipchoge. Miezi 9 haikuwa michache hadi mwanawe mie nilipotoa kilio. Mama bado ananichunga na kuota ndoto njema kwa niaba yangu. Anatamani niwe baba, niwe babu nitakayechunga vitukuu vyake. Ila kabla ya hayo, ananikumbusha kwamba dunia hadaa binadamu shujaa. Dunia ni mkakasi ndani mabuu. Dunia imejaa vibuyu vya asali na shubiri. Ananitahadharisha kabla hatari, nijue kuchagua na kukagua, nijue kutofautisha sukari na shubiri. Mama anasisitiza kuwa dunia imejaa misimu. Leo kukiwa na kiangazi, kesho kutanyesha mvua ya masika itakayovunja nyumba za watu na kubeba mifugo na mazao ya wanyonge mashambani. Msimu wa kupata marafiki wengi utakuja na utaisha, kwani baadaye watapeperushwa na upepo kama makaratasi na kubadilisha rangi kama kinyonga. Inaitwa dunia. Hayo ndiyo maneno ya mama. Ananiombea mwanawe niwe salama, niwe shujaa, niwe kiongozi wa kesho.